Mwanaume wa kijini. Mwanaume wa kijini. Mwanaume wa kijini unamjua? Ndio maana unakuwa unafanya mapenzi kwenye njozi, aidha na mume wako uliye naye, unamwona kwenye ndoto unafanya naye tendo la ndoa, umeelewa? Au hawala yako wa zamani, au mtu tu wala humjui, shangu unalala naye kwenye ndoto, umeelewa? Hicho unachokiona
Mimi
eh?
hapa naotaga hivyo.
Wewe unayaona. Sasa huyo ndio amekupa ugonjwa kifuani, ugonjwa mgongoni, na huyo ndio anayetesa ndoa yako. Maelewano hamna. Unaona madhara ya dini sasa. Na huo ugonjwa umekutesa muda gani?
Miaka 2.
Eh?
Miaka 2.
Miaka 2. Na kuwaona wanaume kwenye njozi na muda gani?
Nimeanza mwaka
Mwaka huu
haujaisha.
haujaisha. Ina maana wewe bila kufunguliwa hauna ndoa, umeelewa? Lazima muachane au mlishaachana? Mwanamume wa kijini ondoka, potea, nasema. Acha nafsi ya Veronica, acha nafsi ya Vero devil, acha kifua chake, achia nafsi yake. Kila kambi wake moto, kila kambi mfungi na moto, pepo wa kiume ungua moto, na ndoa ya kijini vunjika kwa damu ya Yesu. Pepo wa kiume ondoka, pepo unajifanya dume, safari cha mji wake. Watu wanafanya wewe bwana wewe nani, olewa na jini. Gururu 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 gururu. Yalo chage kayo mwana wako. Yale ulage jini, walo teka toliwe ni jini. Walo teba kama na maboya. Ameolewa na jini mwana. Muulize mkitoka hapa. Mafarakano kwenye ndoa yake imeshaanza. Muulize, atakuelezea. Na moyo wa kumchukia mmeo umeshakuja. Huyu umlaje wanje kumujalia ombe lichungaji kawa liwa kwako. Atakwambia akwanya madini. Simama. Huyo uliokuwa naye huyo mwanaume wa kijini ana uwezo wa kumfanya mume wako kuwa hanisi, kuwa binemu. Umeelewa? Moja, mbili, huyo jini huyo ana uwezo wa kugeuza moyo wa mmeo akuchukia, au wewe hisia kwa mmeo mkiwa kitandani zinapotea. Ni huyo jini ana uwezo wa kugeuza moyo wa mume wako akawa hakupi hata shilingi kwa sababu umeolewa na jini. Ninavyokuombea hapa, tumeelewana? Ukirudi nyumbani ni baby, ni nani? Baby, sema baby. Ina maana ndoa inaanza upya. Toeka mchumba giza, roho chafu. Toeka malaika giza, acha mwanamke. Devil. Devil ondoka. Pepo lefunga maisha yake, acha maisha yake. Ule kamata kifua. Ule kamata mgongo. Ule kamata ndoa. Pigwa chote moto, acha maisha yake. Pepo wa kike. Pepo wa kike. Piga moto, Roho Mtakatifu. No, nimwambie kwanza huyu. Njoo mwanangu. Huyu. Yafunguliwa. Mtazame mwanangu wewe.
Pepo lemkamata mama Mwanarutema. Paralyze chama chake. Roho chafu tondoka, cha macho, cha miguu. Achia nyota mama. Pigwa chota moto chama chake. Paralyze kwenye moto wa Kristo. Kila roho ya kichawi, roho ya kiganga, roho ya upofu iondoke haraka. Acha macho. Acha miguu yake. Vunjika kwa damu ya Yesu. Kila nguvu unayetegemea ondoka. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kuvuta mpaka chini ardhi. I pull you down devil. Yesu anakukanyaga kwa miguu yake. Paralyze roho chafu. Acha macho yake. Acha macho mama. Acha macho, acha mwili wake, acha miguu yake. Acha kichwa chake. Huo ni pepo kichawi. Huo ni pepo kiganga. Huo ni pepo mizimu. Piga moto mwachie baba. Piga mwachie mama haraka sana. Kweli. Paralyze ondoka, ondoka, ondoka ibilisi. Kweli roho chafu. Kweli roho chafu. Kweli, kweli, kweli. Kweli leo ni mwisho. Kweli ondoka. Leo ni mwisho. Kweli roho chafu. Piga moto mwachie mama haraka sana. Piga vunjika roho chafu. Leo sikuachi mpaka utoke. Paralyze kwenye moto. Yesu akukemee mjumba giza. Bomolewa kwa nyundo kuu za Roho Mtakatifu. Sagwa kwa jiwe kula pembeni. Paralyze kwenye moto. Jumba giza. Toweka roho chafu. Acha macho yake. Acha macho. Yesu Kristo akukemee ewe shetani. Mwache hivyo. Ya moto. Toka na roho chafu. Yesu akukemee ewe shetani. Pigika kwenye moto mkali. Tabika roho chafu. Na kwa jina la Yesu Kristo. Yesu amekufungua mama. Uko. Amen. Simama dada. Wewe ujitazame kwenye kioo. Wakati nakuona wewe ni mtu wa kujiogelesha ogelesha sana. Eh? Hujajitazama? Wewe, hebu msaidie. Hii ngozi iko sawa? Na huko labda mwingine. Wewe mwambie wewe unaona nini? Hii ngozi iko sawa. Simama, simama. Kila kamba Yesu Kristo anakata kwa upanga wa kinywa cha Kristo. Kamba zote za dini zinakatwa. Kamba za magonjwa, za kichawi, za kiganga zinakatwa kwa moto wa Kristo. Kila kamba za mwanaume wa kijini, mwanamke wa kijini, mizimu, uchawi, uganga, wote unakatwa kwa moto wa Kristo. Anakuwa huru. Haya, Vero, Yesu amekusamehe dhambi, amekufungua Yesu Kristo. Umfuate, simama. Tazama ugonjwa kama bado. Tazama kifua chako, tazama sijui mgongo. Ulikuwa huwezi kufanya nini? Unashindwa kubeba maji. Ye. Uliki mali ya nkango tira kiminzi ruru. Nani nifuatie maji? Juaje kwamba umepona? Angona maboya. Tukuteba kine wapeleka kwa ngozi yako haiko vizuri, umeelewa mwana? Devil, mcheni. Piga moto na chafu. Paralyze jumba giza. Piga moto malaika giza. Yesu akukemee ewe shetani. Kila roho iliyomfunga BTC inaondoka. Achia ngozi yake. Achia kile kilichofunga. Achia sura yake. Achia mwili wake. Achia roho yake. Pigwa chote moto. Paralyze kwenye moto wa Kristo. Yesu akukemee ewe shetani. Bariki mama. Kwa heri. Kwa heri. Kweli wachafu. Towe kwa mama. Devil. Achia mwili wake wote. Achia mwili. Achia mwili. Yesu anakukemea. Achia damu yake. Pepo unayejifanya virusi ondoka. Nasema toka. Pepo virusi ondoka.
Nawaombea, narudi namuombea tena, nawaombea na namuombea tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Toeka mwachie mwanangu. Pepo lijifanye Mungu sogea. Vunjika kwa damu ya Yesu. Paralyze kwenye moto wa Kristo. Yesu Kristo akukemee. Mtoto, pokea watoto kwa jina lake Yesu. Amen. Sogea wewe. Devil. Toweka mwachie mwanamke. Piga moto wa Kristo. Funguka in Jesus name. Sogea mama. Sawa. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu mwanangu. Yesu amekubariki. Tumbo la mama. Acha tumbo. Mizimu. Acha tumbo. Pepo mizimu ondoka. Pepo le kamata tumbo ondoka. Acha tumbo la mama. Acha tumbo lake. Acha tumbo nasema. Kwa heri roho chafu. Kwa heri. Toweka mjumba giza. Toweka roho chafu. Piga moto mwili mzima. Yesu akukemee. Ewe shetani, mama wewe. Amen. Sogea. Mtazame ngikulwane. Mlo lake tu. Mimi nakatuya nao. Tena nafasi basi wana. Come out devil. Mche mama, devil. Toweka roho chafu. Mche mama. Pepo le kamata damu yako toka. Pepo le kamata bega. Pepo le kamata tumbo. Pepo le kamata maisha mama. Come out chama chake. Piga moto wa Kristo. Yesu akukemee ewe shetani. Acha bega lake. Acha bega. Achia bega lake. Achia damu yake. Yesu akukemee ewe shetani. Paralyze ni moto. Piga moto ondoka sana. Toweka kwa jina la Yesu Kristo.
Jina lake
Anatenda Yesu.
anatenda maajabu,
Anatenda.
anatenda maajabu,
Ilekani yako anatenda.
anatenda maajabu, sifuni jina lake.
Anatenda Yesu.
Anatenda maajabu,
Anatenda.
anatenda maajabu, anatenda maajabu, sifuni jina lake.
Kifua kimeuma. Makofi kwa Yesu. Piga makofi. Mwenyewe pale. Enena mwenyewe. Yaani shikenkankala kiwoyo kubuchanga bujamize. Tujangwa shetani yani. Unajua ukimtazama tu ni mtu mwenye mikiki mikiki. Sasa tena weka pale tu kwenye kona pale. Alikuwa hawezi sauti. Sasa nakuja kuombea. Tazame mama. Yesu anakuponya magonjwa yote. Kila ugonjwa umeingia kwa dhambi, Yesu anasamehe dhambi kwa ajili yake. Umeingia kwa kichawi, vunjika kwa damu Yesu. Pigwa na moto. Paralyze roho chafu. Pigwa shuta moto. Paralyze roho chafu. Piga moto kwa mama. Kisha roho iondoke. Pepo ugonjwa, safari. Pepo lana, safari. Pepo ugonjwa, safari. Acha mkono, acha bega, acha damu yake. Piga moto chama cha mama. Piga moto chama cha mama. Piga moto mwili mzima, roho chafu toka. Toweka, nenda kuzimu. Kwa heri, kwa heri, kwa heri. Yesu akikemea ugonjwa unaondoka. Yesu akikohoa majini yanatoroka. Piga moto chama chake. Piga moto chama chake. Mama, umewekwa huru na Yesu. Damu yako imesafishwa na Yesu. Afya yako, tumbo, ini, figo, kwa jina la Yesu Kristo.
Your tendon systems is being refreshed by Christ. In Jesus Christ's name I pray. Kwa jina la Yesu Kristo umebarikiwa binti. Thank you. Amen. Tazama kuliko hali sata lugia.
Ruhusa kabisa kona
Hali sata unia kelaga. Ndolage kaloga gigi. Hivyo hivyo basi. Kuingira hali hakela hali. Chaka unko. Kwa jina la Yesu Kristo umewekwa. Fanya fanya mkono hivi. Rudisha. Tage ningo. Hali sata
pole pole.
hasa pole pole. Tamka damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu,
Tena mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Sema damu ya Yesu Kristo
damu ya Yesu Kristo.
nifungue katika jina lako Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Ita Yesu Kristo.
Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo,
Ita tena. Ita tena. Mara ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Sema Yesu Kristo niokoe.
Yesu Kristo ni Mwokozi.
Tazama tena. Tazama pale halisi hata hapo cha wako pija nani? Lubela nguru safi kabisa. Anaitwa Yesu Kristo au Lubela nguru. Saa 10. Hakikisha saa 10 uko macho unaomba. Acha kulala ketenumbo. Wengine saa 6. Ina maana huyo ni heri akalala ule muda mwingine. Ikishafika saa 6 macho huanza kuomba. Na maombi angalau uende saa hii. Acheni ulokole wa kipumbavu. Walokole wengi hawaombi, wapo tu. Walokole gani? Mtachezewa na mashetani, yatawafuruka anavyotaka yenyewe. Mtaona nimeombewa mno, kumbe umekosa nini? Maarifa. Umeelewa Eliza? Acha kumtazama anayetoka, huyo ni wa hapa. Watu walishazoea. Nisikilize mimi wewe, nakupa hii elimu ukaifuata. Nilivyokuwekea tu mkono hivi, tarajia kuwashwa tena. Sasa utakuwa unajitathmini, huwa unaota njozi mbaya wakati gani? Wengine saa 6, wengine saa 7, huo ndio muda unaoteswa wewe. Wengine saa 8. Maanake hakikisha saa 8 uko macho unaomba. Kama ni saa 8 omba saa nzima, saa 9 unalala. Kama saa 9 omba, saa 10 unalala, kama saa 10 omba. Ukitaka kuwa smart, nyanyuka saa 10 mpaka jamba asubuhi. Unafagia ndani, unaenda kwenye shughuli zako. Acheni kulala kama nguruwe na makurungu akula ngigi ya yako makuta. Kama ukongi kulumba kana mawatano muno mpaka chako mako. Kolomba muliko baki kolobani. Oliko mwenga wana. Kweta kine yayo. Kolomba. Bokake buchikwanja kolomba. Ubinga mtibo kama logika kuloka kila siku. Basange ilokija chaka likizo. Kwamba leo wachewi wameenda likizo. Ushasikia? Nyosha mkono kama nimeshaona wameenda likizo, nyosha.
Acheni ushamba katika Mungu. Mimi sikuja hapa kufundisha dini. Na hudhurieni shule ya maombi ni Ijumaa. Shule maombi, a school of prayer. Tunafundishana namna ya kuomba. Na ninapoelekea watu kutoka mbali tutakapokuwa wengi, nitabadilisha ratiba. Siwezi kuwa napeleka eti mpaka saa ngapi nasubiri watu wale hesera manumbu bisa bale kema watumira kama manumbu na manyama kangu, wakati kuna watu wametoka mbali na wanasubiri. Nitaanza mapema, ikiwezekana hata asubuhi. Wewe jaribu kuwaza, mtu ametoka Rwengi, ametoka Ilole, sijui Kalole, ametoka sijui wapi, akae kuyasubiri majitu kali hezi na magusinga kukaya. Nitabadilisha na nitakuwa na ibada ya watu wa yote miwili au moja. Kwa jina la Yesu Kristo, kila roho za kuzimu vunjika kwa jina lake Yesu Kristo. Shamaisha binti, shamaisha yake, achie Kristo.